Hujambo mtazamaji na karibu. Profesa George Magoha leo hii ameweza kutangaza hatima yake ya pili baada ya kuondoka kwenye hati ya elimu. Akizungumza siku ya Jumanne ya leo, katibu wa baraza la mawaziri anayemaliza muda wake Profesa George Magoha, ambaye amekuwa akisimamia wizara hiyo tangu mwaka wa 2018, alisema kuwa atarejea chuo kikuu ili kufundisha upasuaji na urology. Magoha alijieleza kuwa mtu wa kujivunia baada ya kuanzisha maendeleo kadhaa katika mfumo wa elimu nchini Kenya, ikiwa ni pamoja na kuanzisha mtaala wenye utata wa Competency Based Curriculum, yani CBC. Magoha alizaliwa mwaka wa 1952 huku akipata elimu yake ya msingi huko Yala na Nairobi kabla ya kujiunga na Starehe Boys Center na Strathmore School kwa elimu ya shule ya upili nchini Kenya. Baada ya hapo aliendelea na chuo kikuu cha Lagos ambapo aliweza kusomea udaktari. Magoha aliendeleza masomo yake katika upasuaji na urology katika Lagos University Teaching Hospital, University College Hospital Ibadan, Royal College of Surgeons Dublin, Ireland na Royal Postgraduate Medical School Hammersmith Hospital, London Department of Urology ambapo alipata tuzo mbalimbali za kitaaluma. Magoha alipata mafunzo ya usimamizi mkuu katika chuo kikuu cha Stanford, USA. Magoha ana heshima nyingi za kitaaluma na tuzo za kimataifa. Ndani ya nchi, tuzo hizo ni pamoja na Moran of the Burning Spear na Elder of the Burning Spear. Naam, basi ni hayo tu kwa sasa, na ningependa kukuachia nafasi ya kutueleza maoni yako kamili kuhusu suala hili na hatua yake ya kwenda kufundisha yake Profesa George Magoha kupitia kitengo chetu cha comments. Na mpenzi mtazamaji, jiunge nasi kwenye taarifa zijazo. Hii hapa ni Simulizi Media.